Hapo zamani za kale, palikuwepo na panya mdogo aliyeishi mjini. Siku moja, aliona picha ya rafiki yake aliyeishi kijijini. Hivyo, akaamua kumtembelea.
Sehemu hii yanukia vibaya. Pananukia wanyama wachafu wa shambani. Nitaifikia nyumba ya rafiki yangu punde tu. Hey, rafiki yangu kipenzi.
Hali yako vipi?
Mimi niko mzima, nimeamua kukustukiza.
Umenistukiza kweli. Karibu kijijini rafiki yangu. Najisikia fahari umekuja kuniona.
Marafiki hawa waliendelea kuzungumza.
Umekuwa na safari ndefu sana. Natumai umechoka. Enda ujiburudishe kidogo, nami nikuandalie kitu kidogo.
Panya wa kijijini akaelekea shambani, naye panya wa mjini akajiburudisha.
Wacha nichune mboga kidogo.
Wakati huo, panya wa mjini alimaliza maji yote.
Kuna maji kidogo sana. Jijini ni bora zaidi.
Panya wa mjini alitoka nje akisisimuka.
Karibu tule hapa nje.
Panya wa kijijini alitengeneza viazi vitamu na maziwa freshi.
Keti.
Hiki ndicho chakula chenu humu kijijini. Hakina ladha kabisa.
Panya wa kijijini alijaribu kumfurahisha rafiki yake lakini hakufanikiwa. Baada ya chakula, panya wa kijijini aliamua kumwonyesha rafiki yake shamba lake.
Hewa ni safi sana. Maua yanavutia.
Wakatokea katika eneo lenye samadi.
Hapa pananuka vibaya. Mjini ni pasafi. Sipendi jinsi unavyoishi hapa, umezungukwa na wadudu na uchafu. Njoo mjini utasahau yote haya.
Samahani, lakini chakula changu hakina uchafu wowote. Kila kitu ni halisi hapa.
Napendelea tungeenda sote mjini nikuonyeshe vile mie huishi. Utakula jibini, tambi, karanga na kila kitu.
Hilo linavutia.
Nina hakika utapendezwa.
Panya wa mjini alianza kupanga virago ili arudi mjini.
Ni muda sasa mimi kuondoka. Asante, nilikuwa na wakati mzuri. Natumai kukuona mjini punde.
Wawili hawa walikumbatiana na kuagana. Siku chache baadaye, panya wa kijijini akaanza kupanga virago vyake ili kuelekea mjini.
Manyumba marefu, magari yanang'aa. Ni chakula kipi kitamu nile? Jamani, napenda mjini. Kuna sauti kubwa za makelele.
Hatimaye alifika nyumbani kwa rafiki yake.
Karibu rafiki yangu mpenzi.
Panya wa mjini alimpeleka rafiki yake kwake. Walisema kwa muda baada ya meza kuandaliwa na wahudumu wa nyumba ile. Panya wa mjini alisikia kulivyonukia na kusema.
Njoo rafiki yangu, chakula ki tayari. Twende.
Panya wa kijijini alivutiwa sana na chakula kile.
Jionee mwenyewe. Hapa kuna jibini, maziwa, karanga na mkate, keki na matunda.
Asante. Kwa kweli nimevutiwa sana na mtindo wako wa maisha.
Punde tu baada ya kuanza kula, mtumishi alirudi akawafukuza.
Viumbe vidogo wachafu, tokeni hapa!
Njoo tujifiche.
Panya wa mjini alichukia sana.
Usijali rafiki yangu, tutakula punde tu mtumishi ameenda.
Waliamua kwenda nje kidogo.
Njoo, nitakuonyesha sehemu tutapata kila aina ya chakula.
Nini hii?
Ni duka maarufu.
Punde tu waliona paka akiwafuata.
Kimbia, tujifiche. Kitu gani?
Moyo wangu unadunda sana.
Paka mkubwa huyu. Ataenda kwa kimya tu.
Baada ya paka kuondoka, walirudi katika nyumba la idara. Panya wa kijiji aliona kitu kigeni kwake.
Nini hii?
Kuwa makini, ni mtego wa panya.
Mtego wa panya kitu gani?
Sijui nielezeaje, lakini sekunde tu ikiisha utakamatwa na mtego huu.
Nafikiria nimepatwa na mshambulio wa moyo. Hii hali ni mbaya sana kwangu.
Sawa, ila usitie chumvi sana. Uwe makini.
Sawa, inatosha sasa kukimbia, kuruka na kuogopa. Hiki sicho nilichofuata hapa.
Lakini
Nimeamua kurudi nyumbani kwangu. Kuna amani sana pale.
naomba radhi kwa haya yote.
Napendelea kwenda na kula chakula halisia shambani. Ni bora kuishi kawaida kuliko starehe ya kukimbia kimbia.
Hivyo panya wa kijijini akarejea kwake na kukaa huko maisha yake yote.